Foxxmadeit, by the way, so karibu sana kupitia Coconut FM Zanzibar, time hii hapa kwenye show namba 1 kubwa zaidi hapa Zanzibar. Kwa mara ya kwanza of course kwa mwaka 2025 unasikika. Karibu sana my brother.
Yeah, asante sana bro, it's my pleasure kuwepo hapa, nafurahi sana bro. Sana.
Yes, sawa. Fox, wewe ni moja kati ya maproducer wakali na wakubwa sana ambao sisi tunafahamu, ambao tupo kwenye industry tumeanza kwa kufuatilia kwa sababu tushafanya kazi na wasanii wakubwa kama A-List, Harmonize, Jux na wasanii wengine. Nataka kufahamu kuhusiana na wewe kwa mara kwanza mtu ambaye anakusikiliza na natamani kumfahamu vizuri kabisa Foxxmadeit ni nani?
Yeah. Okay, Foxxmadeit ni producer wa African Boy ambaye yupo toka nyimbo ya Sina Neno ya Jux, ndo nyimbo yangu ya kwanza kufanya ambayo ikaenda mainstream.
Okay.
Kwa hiyo ni producer ambaye nimetengeneza Sina Neno ya Jux na nyimbo zingine kwenye album ya Jux, lakini nyimbo ambayo kwa sasa imenitambulisha zaidi kitaifa na kimataifa, namshukuru Mungu kwa kweli, ni God Design. Kwa hiyo mimi ninapomsikia yule Jux anasema Fox made it, ndo mimi sasa Foxxmadeit mwenyewe. Say that, yeah.
Sawa. Na unajua sasa hivi watu wamekuja kumfahamu Fox baada ya kutengeneza God Design, ikawa ni moja kati ya ngoma kali na kubwa.
Yeah, man.
Ila kikubwa ambacho nataka nikifahamu, wewe na Jux mlikutana wapi? Unajua zile na ilikuwa kuwaje akakuapproach na akakuamini na mkafanya kazi kwa pamoja na mmekuja kuachia ngoma ambayo imekuwa kubwa?
Well, mimi kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mimi nilifanya tena na Jux ni Bob Maneke. Mimi nilimpeleka mwanangu mmoja anaitwa D-Love, ni msanii, alikwenda kumixiwa ngoma yake na Bob Maneke. Nilipofika Bob Maneke, aliniambia tu kuna siku nitakupeleka kwa Jux. Bob Maneke hapo hanijui, hajawahi hata kuniona, akaniona for the first time. Akaniambia tu kuna siku nitakupeleka kwa Jux. Then ikapita kama miezi miwili hivi, kuna siku tu Bob kanipigia tu simu, uko wapi?
Okay.
Nikamwambia nipo Kinondoni. Akaniambia ukiona PC, akaniambia ya okay, njoo kwa Jux, akanitumia locations. Bro, ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 4 nakumbuka. Mpaka leo toka nimeingia the first day mpaka leo niko na Jux. Kwa hiyo for me Bob Maneke ndo amenitambulisha kwa Jux. Ndio ilikuwa njia rahisi, japokuwa ilichukua muda mzee kuniamini kwa sababu sikufanya naye kazi kwanza, yeye niweza kufanya kazi na Sairi Kamikaze kama unamjua. Kwa nimefanya sana Sairi na Kamikaze sana kazi, ndio mzee akaniamini sana.
Yeah, of course nafahamu.
Yeah, I can say that.
Sawa.
Mi Fox nataka kufahamu kidogo kuhusiana na wa Nigeria kwa namna ambavyo wameipokea nyimbo, lakini nataka kufahamu kuhusiana na wasanii wa pale baada ya kukuta umefanya mdundo mkubwa kama huu. Je, DM za wasanii zimekaaje? Je, kuna relation yoyote ambayo imepatikana kwenye kazi ama ni vipi?
Yeah, of course mimi namshukuru Mungu sasa kimataifa natambulika pia na nimepata DMs nyingi za wasanii ambao ni wakubwa pia, sio tu kwa Nigeria lakini duniani wengi ni wakubwa. Tunafanya kazi, lakini ujue muziki ulivyo, unaweza ukafanya ngoma na msanii leo ikaja kutoka baada ya miaka 3, kwa sababu wenzetu hawaweki kama sisi. Wenzetu wanaweka na muziki kama project. Mtu anaweza akarekodi na wewe lakini asitoe nyimbo mapema kwa sababu anakuwa na plan yake kwamba anatengeneza album. Kwa hiyo hii nyimbo album yangu nataka itoke mwakani, mwezi wa mwakani mwishoni au Disemba. Kwa hiyo nyimbo yako itakaa mpaka mwakani. Kwa hiyo for me now DMs zipo, simu zinaita, kwa hiyo alhamdulillah namshukuru.
Sawa. Na kipindi ambacho mnatengeneza God Designer, mlikuwa mnatengeneza kuelekea kwenye harusi au ni ngoma ambayo tayari mlikuwa mshaitengeneza before, ilikuwepo tu ndani?
Well, being honest, nyimbo haikuwa ya harusi. Yaani ni nyimbo ambayo mimi nilikuwa that day nakumbuka nilikuwa nimesikiza sana sound ya Ogechi. Kwa hiyo nilipenda the sound. Nyimbo ambayo Ogechi ni nyimbo ambayo nilikuwa naipenda. Kwa hiyo that what happened kwa mwezi wa 8 mwaka jana, nimeingia tu studio, mimi na vibe mwenyewe natengeneza beat. Jux alikuwepo amekaa, si pale studio kuna sehemu wanakaaga ya kusubiria wasanii. Alikuwa amekaa sehemu ile. Kwa hiyo akawa anasikia the beat. Alipokuja akaniambia hii beat kali, lakini this chord sipati kitu. Alafu mimi hata sikuwa natengeneza beat kwa ajili ya Jux, mimi natengeneza beat tu. Kwa akanipa code ambayo yeye anaipenda. Tukatengeneza chords na percussions tayari, akaingiza melody tukaiacha. Kesho yake ndo akaja yeye akaingiza, tukaanza kuingiza sasa verse taratibu. Kwa hiyo the song ina muda mrefu sana ndani, hata before ya harusi. Kwa hiyo nadhani tulivyokutaka sasa kutoa EP na timing ya EP ikawa inatakiwa itoke wakati wa harusi, na ile nyimbo ikabidi itoke ibebe harusi, kwa sababu pia tuliona kwamba ni ngoma ambayo ina mahadhi ya Kitanzania na Kinigeria pia, lakini haikuwa termed kwamba ni nyimbo ya harusi.
Ngoma imekuwa kubwa sana na it means sasa hivi tukimtaja Foxxmadeit maana yake tunataja God Design.
Yeah.
Niliona pia Final alikupongeza kwa kila ambacho umekifanya kwenye hii ngoma. So maybe kuna project nyingine ambayo ya kwake labda amekuwa approach baada ya hii ngoma kufanya vizuri.
Yeah, mimi na Final nadhani inabidi aliniambia we have to get to the studio. Kwa hiyo hopeful tutafanya. Siwezi kusema kama nishafanya naye au nishafanya naye, lakini hopeful tutafanya kwa sababu hapa wajua watu wanatofautiana ratiba, mimi na ratiba zangu, Final na ratiba zake, lakini hopeful nadhani sisi tukirudi Nigeria mimi nitapata nafasi ya kufanya ngoma na Final tena. Ila nina nafasi ya kufanya ngoma naye.
Tunavyozungumza sasa hivi, yeah. Sawa, tunavyozungumza God Design, mimi naweza nikasema ndo ngoma bora ya mwaka 2025 kwa upande wangu, kwa sababu tukiangalia kwenye numbers na muda ambao umetoka na mapokezi, namna ambavyo sasa hivi imekuwa ni moja kati ya ngoma kali na kubwa sana. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo nataka kufahamu kutoka kwako Fox, kwamba mara nyingi producer akitengeneza ngoma ikiwa kubwa huwa inawatesa zaidi kuja kutengeneza ngoma nyingine ambayo inawezekana ni kubwa zaidi ya God Design. Kwa upande wako, kitu gani ambacho unawaambia sasa mashabiki zako kwamba je, kuna ngoma nyingine maybe ipo kubwa zaidi ya hii?
Of course unachokiongea sababu una experience na sio tu kwa producer, hata kwa msanii inawatesa sana. Lakini mimi bro, mimi naamini sana kwenye kitu kinaitwa muda wa Mungu. Yaani mimi naamini ukishafika muda wako bro, hata ukigusa kidogo tu, kama sasa ni time yako ya kuhiti, utahiti tu bro. Kwa sababu mimi nimefanya muziki almost miaka 3, nilikuwa natengeneza ngoma ila hazijawahi kuwa kubwa, ila imefika muda wangu sasa kwamba sasa Mungu amesema ni muda wako kubutua. Kwa hiyo for now mimi sina stress. Mimi nafanya kazi bro, mimi nafanya kazi na wasanii wengi wengi hata wabongo tofauti tofauti, na watatoa nyimbo muda sio mrefu. Kwa hiyo it can happen, ikaiti, ni mipango ya Mungu kila kitu bro. Ukimtanguliza Mungu mimi nadhani ndio kitu sahihi. Kwa hiyo naweza nika najiamini mimi sana kwamba nitafanya kitu kikubwa, lakini Mungu ndo anajua kwamba Sir Fox ni muda wako. Kwa hiyo kila ngoma unaopiga ni hit. Lakini mimi naamini kwamba ninachokifanya na product nayotengeneza nikileta sokoni kwa mashabiki zangu itakuwa kali kali sana. That's what I can say.
Sawa, na hongera sana kwa kuchaguliwa ndugu yangu kuwania tuzo za Africa Arts Entertainment Awards, na ni moja kati ya tuzo kali na kubwa.
Yeah, bro, asante sana.
Kwa upande wangu mimi unastahili. Kwako inakupa picha gani kwenye career yako kuchaguliwa kuwania tuzo kubwa kama mtengenezaji wa ngoma God Designer?
Nashukuru bro. Ujue inanipa amani kwamba sikukosea kuwa producer, kwamba kipindi ambapo nimemaliza chuo kikuu nikakataa kufanya kazi za serikali au kuajiriwa, nikaamini kufuata ndoto yangu na kuipigania, nilikuwa niko sahihi. Kwa hiyo for me naona kwamba kama nimeanza kuwa nominated kwa tuzo za East Africa kama best hit maker, si best overall producer, it means hata maAfrima manini hayo yanaokuja maGrammy kuna siku nitachukua. Kwa hiyo unachokifanya mimi ni sahihi, anachotakiwa tu ni consistency, kufanya kitu kwa bidii, kuwa tofauti na kuamini ninachokifanya. So for me inanipa sana kwamba bro, kaza, unachokifanya ni kitu sahihi na tunatoboa.
Okay.
Yeah.
Sawa, tumalize na hii ni kwamba tunafahamu Jux ni moja kati ya wasanii wakubwa na ana marafiki zake kama kina Diamond. Kuna ngoma ambayo Chidi alifanya na Harmonize, lakini pia ulitengeneza wewe, na kuna session ambayo ulikuwa na Diamond Platnumz.
Yeah, sure. Yeah. Yes, for sure.
Naamini kipindi hicho labda alikuwa bado hawajakuamini. Baada ya hiki ambacho amekifanya pia na kwenye album ya kwenye EP ya Jux, lazima atakuwa mzee wangu DM vipi?
Mimi naweza nikasema mimi na mlango wa moja kwa moja kufanya kazi na Diamond Platnumz. So tuna Jux, yani Diamond Platnumz nikiamua kufanya naye kazi leo na nikafanya naye. Na nadhani ile clip ambayo tulikuwa tunapost ilikuwa ni ngoma ya Jux na Diamond ambayo tayari nishafanya, ambayo nimefanya mimi. Kwa hiyo what I can say, mambo mazuri tu yanakuja, tutegemee. Mimi natamani kufanya kazi na wasanii wote. Yaani wasanii, kila msanii natamani sana kufanya naye kazi kwa sababu mimi natamani kui push Bongo Flava, yani kuwa mtu ambaye katika watu ambao watachangia Bongo Flava kuwa international, na mimi pia niwepo. So for me doing work na msanii yoyote yule, mimi am open hands, sio tu Diamond, mtu yoyote ambaye Alikiba, sijui Harmonize tena, sijui Rayvanny, sijui Mbosso, oh, mimi natamani kufanya nao kazi.
Sawa my brother, shukrani sana kwa time yako, lakini la mwisho kabisa na la cha kumalizia, nimeona wewe ni moja kati ya producer ambao umekuwa ukiwasupport sana producer wengine wanapokuwa wanatoa kazi zao, unaposti na una appreciate. Sio rahisi kwa producer wengine kufanya hivyo. Nini ambacho wewe kinakusukuma unakuwa na ile love?
Well, the cake is so big my brother. Yani keki ni kubwa sana. Mimi siwezi peke yangu kufanya kitu kupush Bongo Flava. Yani nahitaji pia kwa sababu ili tushinde hii vita tunahitaji kuwa team. Kwa hiyo na mimi napenda sana hao wote ambao mimi na comment, mimi ni mtu fulani positive sana. Kwa sababu mimi hata nikicomment kwenye post labda ya Cookie au ya nani au ya Mafeeling, hainipunguzi chochote as long as amefanya kitu kizuri, unajua. Kwa hiyo for me I don't hate on anybody. Mimi niko very very real. Kwa hiyo the cake is too big na kila mtu inabidi afanye jitihada ili tupush muziki wetu na sisi tujaze maarena, tujaze mautu, tujaze maviwanja kwa sababu sisi ndo tunategemeana. Kwa hiyo mimi nadhani hii ni kuencourage kwamba bro tukaze. Kwa hiyo for me yani I'm a good vibe kwa mtu yoyote. I can say that.
Sawa, shukrani sana my brother kwa time yako. Chochote pia kwa mashabiki zako ambao wanakusikiliza kupitia Coconut FM time hii hapa.
Mimi nashukuru sana kwa kunisupport since nimeanza kwenye Sina Neno and kusupport muziki wa Jux, JP fans wa Bongo Zanzibar, Tanzania pia. Mimi na EP yangu pia ambayo nishaiandaa nadhani ishakamilika.
Okay.
Kwa hiyo muda wowote bado tu label haijanipa muda wa kutoa, lakini nadhani pia nitakuja tena, nitafanya na tour hadi Zanzibar nitakuja ili mashabiki pia wasikie kitu kizuri ambacho mimi nakipika. Kwa hiyo watu support, wasupport muziki mzuri wa Kitanzania, wasupport wasanii wetu. Na sisi kama Watanzania pia tuwe positive sana, tusiwe kwenye masuala tu ya kuangalia msanii kosea kitu gani tuna support, kwa sababu wenzetu wanatushindia kwamba wa Nigeria wanawasupport wasanii wao sana. Yani wana stream sana, wana post nyimbo zao sana. Kwa hiyo sisi inabidi tuvae uzalendo wa wasanii wetu. I guess itakuwa poa, itasaidia sana Bongo Flava kufika mbali kisina.
Sawa my brother, shukrani sana kwa time yako na tumeenjoy.
Yeah, bro.
Inabidi pia tusikilize kwa mara nyingine tena God Design, na ni moja kati ya ngoma kali, lakini huwezi jua kwenye hii ngoma Jux labda kuna mistari ambayo alirudia mara nyingi zaidi na ilikuwa ni migumu sana kwake.
Thank you brother, thank you. Mistari ambayo Jux alirudia mara nyingi nadhani Tell Your Mama Go Take You to My City, pikipiki pale shughuli ilikuwepo. Ilikuwepo sana kule kurekodi au maneno.
Kipi kilikuwa kigumu hapo kwenye hiyo piki piki?
Nadhani tu kigumu ni R na L, Jux anavizuia.
Okay.
We go fly, we go right, kwa we go fly, so inabidi bro, so fly ni fly. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini all in all ilikuwa ni ngoma fulani, ilikuwa ni session moja ya Kinyamwezi sana.
Noma. Na Fox, nataka kufahamu kitu pia hapo kwenye verse ya Pino ilikuwa ina urahisi gani ukilinganisha na wasanii wetu, namna ambavyo wakifika studio wakati wanataka kutia hizo verse?
Yeah. Yes bro. Verse ya Fino imefanyika 15 minutes tu bro, hajafanya zaidi ya hapo. Inaonekana ni mtu ambaye yeye anakubali anachokifanya na anaamini anachokifanya. Hapo ilikuwa ni one take. Hajatumia muda sana, yeye katumika andika alipoanza kurekodi akawa amemaliza. Kwa hiyo nadhani wenzetu they are very sharp and wanaamini sana.
Yeah.
Sisi nadhani wasanii wetu wana tabia moja ambayo anaweza karekodi kitu afu asikiamini, akaamini nikirekebisha nikinini. Lakini mimi nadhani you have to believe in what you, kama hichi nilicho deliver first track, hichi ndio kitu kitakuwa poa na kitakuwa noma. Kwa hiyo Fino alikuwa tu fast na ametuma, hajasumbua kwenye swala la submission na amekuwa mtu ambaye ni cooperative sana. Unajua wasanii pia collab nyingi za Bongo zinafeli kwa sababu mtu anamshirikisha msanii afu tena Ijumaa msanii yule aliyeshirikishwa anaachia ngoma.
Ndio.
Kwa hiyo collab zinakufa, lakini Fino unaona sisi ametusupport, kaja kwenye video, ka promote nyimbo. Kwa hiyo pia ndio maana Fino naye ana mchango mkubwa sana wa kupromote nyimbo yetu. Kwa hiyo inabidi pia wasanii wetu Tanzania wajifunze kwamba unapofanya collab na mbongo mwenzio, make sure mna promote kama ngoma ya kwako mwenyewe, kwa sababu ile ni benefit wote, kwa sababu ikiwa ngoma kubwa na wewe inakusaidia, utafanyia shows na utapata streams ambazo mnagawana mapato pia.
Ndio.
Kwa hiyo I think hicho pia inabidi kiwe kizuri, wasanii wakiangalie sana.
Sawa, shukrani sana my brother kwa time yako na karibu sana ukiachia EP yako hapa Coconut FM.
Nyumbani hapo lazima nije bro.
Pamoja kaka.